Mtazamaji, karibu tuangazie taarifa za michezo. Shule ambazo zilishiriki mashindano ya shule za upili ya Afrika Mashariki zilipokelewa hii leo na waziri wa elimu mjini Kakamega. Kenya ilimaliza katika nafasi ya pili katika mashindano hayo yaliyoandaliwa nchini Rwanda. Mashindano haya yataandaliwa mwaka ujao nchini Uganda.
Hii ndio mara yetu ya kwanza kushinda kombe la Afrika Mashariki, kwa maana mwaka uliopita tulienda na tukawa nambari ya pili. Mwaka huu tumejitahidi tukatoka nambari ya kwanza. So kwa sisi wote kama team tuna furaha zaidi.
We had prepared for 15s and 7s at East Africa. A lot happened. We were thrown out of the championship. The boys went back to the drawing board. We worked more harder than we were working, and we were able to come and win the national championship. We've been able to win the East African Championship. And when you look at the spirits of my team, they are interested in winning the African Championship.
I'm really feeling proud of my team for assisting in bringing the trophy back to Kenya. Earlier, we had promised Kenya that we are going to bring back the trophy, and we've worked hard for it. Last year we cried, but this year we promised ourselves that we are going to fight and earn the trophy. And I'm really proud of my team.
We are determined as we head to African School Championship that we are equally going to clinch that trophy. We are going to make East Africa proud the same way we have made Kenya proud.
Hongera sana kwa kupata nafasi ya pili. Natumai mwaka ujao nchini Uganda.